Na vilevile saa 3. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ameelekeza kidole cha lawama kwa kinara wa ODM Raila Odinga akimshutumu kwa kujiunga na serikali ya Rais William Ruto, akisema ni usaliti kwa Wakenya. Kauli zilizoibua mjadala mkali wa kisiasa katika kikao eneo la Narok. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu amewahimiza viongozi wa kisiasa kupunguza siasa na kutambua kuwa sio wakati mwafaka wa kuanzisha mijadala ya kisiasa. Kunradhi, kisiasa. Sherehe hiyo ilionyesha muktadha wa kisiasa unaoendelea katika eneo hilo ambapo viongozi wa kitaifa na wa kaunti walijitokeza katika hafla hiyo.
Tumekuwa na Mheshimiwa Raila, Prime Minister, former Prime Minister Raila Amolo Odinga, na tumekuwa na yeye katika Azimio. Mimi nikavaa sufuria kwa kichwa, ni tukasukumana, tukasukumana, tukaendelea. Ameingia hiyo kitu inaitwa broad based. Mimi sina shida na broad based. Kwa hivyo kama mnasema mambo ya mageuzi ya serikali, mtu mwenye amefanya kuu kwa Ruto ni baba. Hiyo serikali amepindua. Akiondoka itakuja imegonga chini kama mavi kama kinyesi ya ng'ombe. Pap! Sasa baba ndiye kusema. Wakati nilikuwa nimevaa sufuria baba ukimwambia ati watakutana na Ruto. Ai. Ai. Now what we now have experienced in the last couple of months is increased wage bill, high, very, very high expenditure, new positions, everything that does not help a normal Kenya.
Former President Uhuru Kenyatta alikuwa na William Ruto. Hata nikiangalia hapa na baba ameingia sasa. Amekuja, si baba amekuja broad base ama namna gani? Hata ndugu yangu Kioni, mimi naona ndakupata tu siku moja tuongee vizuri. Ukuje kwa hii chama kubwa, kwa sababu hii chama kubwa mimi naona nyinyi mkienda hivi hatutaenda vizuri sana.
Kenya imejiunga na nchi